Wewe fanya kitu kitu.
Kwanza nimekuja 30 minutes. Niko hapa hiyo na
Wachana naye.
Unajua 9 minutes hapa.
Kocha wangu akiingia
Bado.
Something real has happened.
landlord wako.
Something real. If I'm talking like that,
So hii season tuko na targets mingi, but kila target ina depend on something. Kila target ina depend on something. Target one ni kuimprove play yetu, kuimprove play hiyo nayo ni player side. Side two ni kuincrease tempo. Kuincrease tempo bado iko side ya player. Side ingine ni hizo mambo za finances, na hiyo sasa ndio ina take the greater weight ya kila kitu hapa. Kama last season tulipitia mambo mingi
I know it was a struggle. The last 15, the 15th or the 7th.
sevens, lakini sasa ili 15 sio ni kama tumezoea. Sevens nayo ilikuwa something new, na ukiangalia leg za mwisho zilikuwa zote za kutravel, zote za kutravel.
Hiyo ilikuwa ni oh.
So unapata ni challenge to travel kwenda Nakuru, to travel kwenda Kisumu na pia to travel kwenda Kakamega. So unapata inakuwa challenge sana. So player wako game ready, but sasa on the contrary unapata pia facilitation ya kwenda hakuna, na mtu amekaa training on Wednesday ama Thursday, ako sure by Friday inafaa kuwa amepata communication. So unapata as late as 8 usiku ya Friday hatujui tunaenda aje, but tuko sure tunafaa kuenda. So ni ngumu sana kuambia msee hatuendi ama tunangoja sijui tufanye nini ndio tuende. So.
Huko ndio tulianzia huko. I know how difficult it is. Ikaja ikawa ni kama imestabilize kidogo with the county government, so mimi nikawa najua inasonga sasa, but it appears like it's coming back again. We need to put our heads to be back to the drawing board in terms of securing sponsorship. The counties, unajua counties mpaka sasa hajapata pesa. Wanalia sana na mambo mengine, even essential services. Kuna shida salaries, mambo ya health, mambo mengine hapo. So this now calls for intervention. Kwanza, kitu cha kwanza tuombe, and that's again why we came here. We all of us commit the matter to God because the far we have come, haezi kuwa alituokoa huko Misri aje tupotelee tu hapa jangwani hivi hivi tu bila mpangilio. So there is a way that God is going to provide for us to cross River Jordan tuende huko, lakini si kama ile ya Azimio. Tunakuja kila mwaka 5 years tunakuja Jordan, mara iko na mamba, mara river ilihama, mara ilikuwa nini, mara hii yetu ni ya we must cross, we must cross because the one and most important thing is first, do you have the young people who are ready? Maanake hata hiyo yenu mmejitoa na msione kama ni rahisi. Ile kustick together, mmestick na hiyo bond hiyo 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 huwa inanipatia challenge kubwa sana. Nauliza Mungu, how can you give me young men like this ones, na wengine wanakuja alafu inakuja inasambaratikia tu hapa kwa mikono like that. So you can be sure I'll go the extra mile. I'll do whatever is possible. I'll talk to the governor himself. I'll see. Lazima iko njia. Kitu kimoja najua iko njia. Ni vile sasa hatuna, but iko hapo. So on that one, let's pray about it. And you see, we are also coming of age, we are also interacting. Tuone watu ambao tunahitaji kuongea na wao. Tunaweza tufanyia ka introduction, nikipackage, ki corporate. Alafu niende hapo, ya sasa tunaweza we see. But there is a way. We will have a way. We will have a way. Hiyo ni kitu kimoja. Hiyo ndio ujinga ya kuamini Mungu. Ni kwa sababu iko njia. He is a way maker. Na hakuna kitu tulishakuwa committed kwake. Watu wakaja kusema ile shida tulipata ni kwamba hii jambo tuliachia na hiyo. Hakuna mtu alishaisema hiyo. Si ni kweli? Hiyo haijaisemwa tangu dunia hii.
Ati unajua bwana, tuna hiyo shida tulifanya. Ni mambo tulicommit kwa Mungu ndio shida ilikuwa hapo. That one has now been saved. So on that one, acha tuone this week, next week, what's going to come up. Nitaongea mpaka kwa governor mwenyewe. Unajua we have the department wako hapo hivi. Siku huko tukianzia huko juu inaleta tu siasa, lakini sasa tutalipoanisha huko juu because imefika hapo. Inaleta tu siasa ile kidogo, lakini nitaweka Mungu mbele, manake sasa inabidi tutafute, na hata yeye mwenyewe atupe au atusaidie, maanake ako na connections, atusaidie kupata either kama ya kaunti au nje, atusaidie, tutasaidiana na kila mtu. So that one iko hivyo, kusikuwe na ati ati, kila mtu amini iko.
Alafu pia ikiwezekana like mi huona governor hukutana na hizo discipline zingine, the likes of basketball, the likes of volleyball, the likes of football. Pia sisi kama team we can pay him courtesy visit. Hiyo courtesy visit, it can be as simple as kumwambia asante for the long way yenye tumekuwa, however much ile ameingia into office, but bado tuko chini ya emblem ya Makueni, so inaweza kuwa mzuri sana at least tukimpay a visit na tukienda na some of the senior players, kwa sababu pia wana understand the topography of the
Hiyo iko within, hiyo iko sawa.
yeah. Alafu pia considering tulikuwa tuna anticipate hii weekend maybe kuna at least tournament moja tunaenda, hatuko sure kama itakuwa Masaku ama Embu, but whichever, boys wako ready.
Sasa
Either side wataambiwa wataenda, wataenda. The only bad thing ni wakiambiwa hakuna mahali wanaenda, itakuwa mbaya sana juu hata wenyewe watashindwa watakaaje kwa hizo nyumba zao. So wenyewe wako ready, shida ni the only place to send them. Juu hata mimi ningekuwa na prayer ningesema watume wote both sides, but sasa sometimes unaweza hope for something but sasa haiwezi fika venye unataka. But at least tukipata at least moja and kama inawezekana hiyo moja itakuwa mzuri, but pia ikiwezekana both, I think tuko na depth tunaweza tuma teams both sides, sababu at the end of the day we are building on something, na whatever we are building on, wanaweza wakaenda wakapata something new Embu, na the other team inaweza enda ipate something new in Machakos. At the end of the day bado tuko na at least 2 weeks, wakirudi tunaweza eka kila kitu on the table na tuka make a stronger team yenye hata tukiamua kuipresent hapo Division 1, it can, it not it can, I'm sure we will, I'm sure we will, kwa sababu I know anything that Makueni says it can do, it always does. Kwa sababu kulingana na last circuit, however much tulicheza Division 2 all along, ulikuwa unaona watu wako na hiyo willingness ya kufanya something, na kama hii mwaka walisha set targets, walisema wako Division 1, hawako huko by mistake na si by luck ama natural coincidence, they plan for it, na saa hii wana train kubaki relevant Division 1. So kila kitu sasa inarudi on your side, hiyo the other facilitation nini nini, but on the player side wako sawa, they are ready to go.
Am I allowed to comment?
Eh?
Naweza nikatoa maoni?
Unaweza.
This is me speaking as a professional, from the technical now. Hiyo ingine. Technically speaking, the pre-tournament for the circuit is advisable. But if I was you and considering the time frame that you have, I would pick one. Here's the reason. I don't know how you've been working. I've not worked with you for the pre-season for this one, unfortunately. But I'm thinking whatever system you'll use in Machakos is the same one you'll use in Embu. So I would rather you pick one, see what's going to happen with this one. Then you have about 2-3 weeks to repair, because Div 1 needs attention and needs depth. So you cannot expose everybody, unfortunately, even if you'd want to, because you still need them somewhere ahead. So I would pick one tournament. Yeah. Probably, if you guys are willing, I would probably tag along to analyze and assess and tell you, in my opinion, this and this and this is what you need to work on going forward. Because going to Division 1, like you said, we are not there by chance. You worked and you earned the slot.
So you need to stick to that party. So Division 1 is not like Division 2. So I wouldn't approach it that way. I would keep my depth because you need it. You need to have about 30 players available for that seven circuit. Because Div 1 will take a lot from you. And it is very doable, certainly impossible. But you have to approach it with some wisdom and be wise about it. So I would focus heavy on one. I would pick one, but it has to be pre, so that it gives me time to go like, okay, fine, this and this and this is what we need to now literally focus on. Because you're talking about the big wigs of Kabras, KCB, Mwambas, and what have you. We need to also know, hawa wanacheza vipi. Can we match them, or what's our X factor? What are we bringing to this party that they don't already have? So if we focus on 2-3 pre-tournaments, fatigue, kuchoka, you won't even have time to analyze. Ukishatukia ndio hii imeingia, Div 1, first one, pow, tumefika. Doesn't make sense. So I would approach it different. But that's just my opinion. Whatever you guys decide, that's just...
So maybe on the issues that may touch on my side, kuna jambo hili nataka liingie masikioni mwenu na mlipate vizuri na mwambie wale wengine. Historia yetu ilikuwa kwanza tukue pamoja, we build the friendships, the bond, lifelong bonds, alafu kila mtu afanye bidii, personal development, masomo, kazi, then kila mtu afanye bidii, personal character, as we stay along together, character, ndio tukue watu sawasawa. Then na ndio hiyo kwanza nimesema wakati tulikuwa tunaenda huko na tunafanya starehe kidogo ni sawa, lakini wewe kuna wakati tulikuwa tunaharibika sana. So character. Then the other one that I'm saying is I want to spread operations zetu. I want to package you to come out not only as a rugby team, I want to package you to come out as something we call in rugby RCAT. Not in rugby, in Red Cross, RCAT. I want to package you as an RCAT. RCAT is a Red Cross action team. And because now I'm in a position where I can call shots and say, let this one be done. Be ready. Psychologically, we are going to have you trained on first aid, rescue and recovery, and so that I have some in my dream. Na naona inaweza itakuja kuwa real, because kule nilitoa club mpaka hapo sikuwa najua kama itafika hapo. Sasa hapo imefika. Any other thing that I'm thinking about you, I think will come to pass. I want to organize that you be trained on first aid, all of you. Then you package rugby players come Red Cross Action Team, where, and God willing, we get advanced training, whereby I can see myself one day saying, we have an issue that has come up somewhere and the Kenya Red Cross is sending a team. Na hiyo timu ikuwe ni see that? Na hii timu ikuwe bado ni Makueni Rugby, lakini hapo haiendi kama Makueni Rugby, inaenda kama emergency response team. Unaona hiyo? Hiyo ni kitu itakuja kutendeka. I will see whether I will put you under Nairobi. Nairobi ndio kwa sasa because niko karibu na Nairobi na hapa ndio sasa. So I'll talk to Nairobi, the chairman Nairobi and the headquarters. Hiyo ingiane hivi. The other one ni hii tumeanza hapa leo. I also want us to operate as an evangelistic team. Sio eti tu tukienda kila siku, lakini once in a while tunaanza panga. Si unaona tunakuwa na CSR. CSR, we can team up with a church like this one. And they are going out on a mission. They are going out on a mission. Kitui or Vihiga, wherever, those of us who are available, so that we can get involved in other positive issues, let alone just playing rugby on the pitch, as we continue to develop ourselves. As we continue to develop ourselves. So hayo ni mambo ambayo yako level yangu, because this is the kind of family that I want to bring up. As we play rugby, we also do a few other things. Personal development, Character. Sasa nyinyi si vijana sana, mnaendelea kuwa wanaume. Ni wangapi wameoa? No, this one I like.
Fear women. Fear women.
Watu mko na mabibi.
Oh, na watoi. Lakini mna watoto.
Na watoi.
Watoto mko naye?
So, msikie, the next one ile tunaenda sasa ni wale ambao wako na watoto, wako na mabibi, tunaanza kuangalia ka forum.
Acha tutangaze.
Tunatengeneza ka forum, hata kama ni one in a year, ka forum. Hao mabibi tunawaleta pamoja na watoto, alafu watoto wanacheza na maji huko na mabibi wanajua these are the friends of so and so. Unaelewa? Eh? Na kule hakuna mabibi mpaka hapo, maybe hata kama ni wazazi, kama ni nani, tunawapangia ka kitu. Siku moja tunaenda kutembea kwa fulani, ndio the parents and the guardians, wale watu wa huyo mtu, hata kama ni brother sisters, wale watu wamekuwa na wewe, wajue those days you have been saying you umeenda rugby, umeenda rugby, waone umekuwa na akina nani. Tutaanza kupanua panua ikuwe rugby come a social group where we are in each other's life. So mawazo ndio haya alikuwa nataka yawe yakitembea katika akili zenu. Tuta struggle na finances, tutatembea, tutafanya. Siku moja tuone tumesema in 2 years tutakuwa tumetembelea mtu. Tunatembea huko, tunasalimia watu, tunasalimia wazazi, tunarudi. And all this is life. All this is life. So that is the leadership that I want us to think about. Dan, kani unaonaje?
Mambo salama.
Hapo ni sawa. Ndio maanake kwa nini? Maanake nimeona tumeanza kupiga round somewhere. Na tutapiga round round hizo, alafu naanza kujitoa mmoja. Kujitoa mwingine. Why? Because we do not provide something that shows like we have a future that binds us together for the days that are coming. So hiyo ndio framework sasa naweka. Sasa ukisikia kuna siku tutakuja kuenda huko huko nyumbani huko, hata kama nile utajua these are my people and there is a day my people will see my friend.
Nilikuwa nauliza kama tunaweza pata some first aid kits pale kwa uwanja, maybe, zitaweza tusaidia sana.
Hiyo point. Hiyo point. Nitaona vile itafika. Mwanzani na Red Cross mapema. Nitaona vile itafika ya Red Cross. Alafu tutakuwa tukireview. Niko nayo already. Kwa hivyo ni question ya vile itafika. At least tukue ile heat, ile liniment, ile bandages, ile ni small small simple things. Hiyo iko sorted. Nitaangalia vile itafika. Maybe Kenya akiwa huko chini nitawapatia first aid kit, na hiyo itakuwa imeanza Red Cross itakuwa imeanza dissemination, itakuwa imeanza sasa. Hiyo nimesema itaanzia hapo, then I link you up as you do the training, then ni nyinyi mwenyewe mtakuwa mkibeba first aid kit ya Red Cross ya hapa Nairobi. Unaona? Unaona? So pandisha, naenda na watupa huko, wengine hapa anashangaa na wamepitia wapi. Sawa. Wacha utakuja kumalizia.
Mimi niko sawa.
Sawa.
Smart, smart.
Thanks.
Mimi ningetaka tu kuthank kila mtu kwa kutokea. Ndio tumesacrifice mbili tatu. So asanteni kwa kutokea.
Pia ningeomba wenyu wako kama director, tusihangaike tena hii mwaka. Last time tulihangaika sana.
Kwa sevens.
Sana extreme. So omba Mungu atusaidie tufungue mlango.
Oh, ni ajeni. Mi kwanza ni kuwashukuru sana kwa kujitolea kuweza kufika hapa. Dan, asante sana kwa na sisi. Chesco, nasikia umetoka hoteli na umefika tu hata mbele wengine tunatoka mahali pengine. Umechallenge wengine. So pia tunashukuru sana kwa kuwa na sisi. Na maguys, venye patron anasema tukae pamoja, tuheshimiane, Familia tu tukiwa tu hapa ndio tuzidi kuendeleza hii club mbele. Alafu going into the season tumebakisha almost 3 to 4 weeks. Mimi nasema tujikaze sana. Hiyo division 1 tukiangalia na macho tunaweza. Bidii najua tumepiga, so ni kwenda kuonyesha wase tunaweza. So tukae pamoja, bidii kwa wingi, kuomba sana kwa wingi, niko sure kila kitu itakuwa salama, si ndio? Sawa sawa.
Mine is simple. I'm more of a technical guy. Me, I like getting my hands dirty. So just put the grind on. Mi kile niliona, I think I worked with you guys ile session ya kule na tuliona nyinyi Machakos, ndio? Hakuna tuamuzi tu. Ni nyinyi tu mtake ama msitake. So this is a question of maybe guidance here and there. We see. But it's possible, it's all achievable. Hizo majina tu ni Division 1, hizo ni jina tu. Rugby ni ile ile, haita change rules joti. Sijui ni Kabras, sijui ni nani. It's the same old game. So the rules have been the same, it's been evolving. It's a chance for everybody to showcase themselves. Jibambe. Because at the end of the day, we're here to have fun, we're here to build something, build a family, build a unit, and take it to the next level. So that's just it. Hakuna rocket science hapo hivyo. Sawa guys, it's as simple as that. You guys can actually do much more. Ndio maana nikakuuliza swali ya kwanza, una target circuit gani? Because lazima mniambie mnataka kubeba gani. Na hiyo yenye mnataka kubeba ni ikuwe ni mbaya. Hiyo hakuna kuficha sisi hivi.
Acha tuende hii tournament ya macha.
Mimi sitaki ya macha. Hii ni hii ni macha. Hii ni ushasikia tournament ya kufanya makosa zote. That's Machakos. That's a tournament for you to do everything that you can because you're testing your systems and you're making sure this system. Because I told tukiingia circuit hivi, hakuna test. It's all guns blazing. You snooze, you lose. That's just how it works. So with Machakos, use it wisely because it's a chance to actually test literally everything and everyone. Hata mtu anafaa kucheza dakika mbili tatu ameruka nje. Nini? Because what you're looking at is the system of play, fitness levels, brain, nini vitu kama hizo. But once you hit that pitch, imagine game one, Kabras, kick off, Wekesa ndio ile side ingine, Tanga is on the other side. The likes of akina Fukubu, how do you handle these guys? Na hizo ni jina tu. Ile rugby wanacheza si different. So huko unajua step. So unajua kubond. There's nothing different. So what's the X factor? That's what I'm telling you. Give me one target. Or worst case scenario, tunatoka semi ya hii. That's how bad it should be, and it should be coming from you. Ni kile mtu anataka ni hii.
Nasikia Dani kama anataka sasa mchange to the pitch.
In 2001, I watched the impossible happen.
Kwanza training.
2001, Kenyatta University was a very useless team, Black Men. They made it to the quarterfinals of Driftwood Sevens. The defending champions was KL's Queens. I'll never forget that game. Queens hata wakwenda warm up. KU, wanangoja semi. KU walked into that pitch. How they got to the semifinals is something we have never figured out till today. But Queens were beaten, I think about 4 tries. Easy, by a team that shouldn't have even been in the circuit.
Sawa sawa sawa.
Sawa sawa. Correction. Kwa umoja
Na imani twaweza kushinda. Ewe Mungu tuongoze, utuonyeshe njia, utubariki sisi wanakinga, utuongeze hekima na busara, kwa maana kwa fadhili zako twaweza, twaweza,